Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana asifiwe na ahimidiwe. Kwa wale wanafuse ambao ni wazoefu, huwa makala yanavyoenda, mara nyingi makala yangu yanakuwa interconnected, kwamba mada ninayoongelea leo utakuta nishaigusia kipindi cha nyuma kwenye baadhi ya mada, kwa hiyo inakuwa ni kama mwendelezo. Episode iliyoisha niliongelea kwamba katika watu ambao nawahofia sana ni watu ambao wafata mkumbo, hawana uwezo wa kutafakari wenyewe, so ni rahisi sana kupelekeshwa na kufanya vitu ambavyo vina madhara, then baada ya tukio kufanyika na lengo kufikiwa na wahusika, mtu unakuja unashtukia, alafu unaanza kujuta, ila by then inakuwa majuto mjukuu, the damage is already done, madhara yameshafanyika. Leo nataka tugusie kwa ufupi Gaddafi, jinsi gani walivyomtoa na usaliti wa watu wa karibu na sources zote, vyanzo vyote na kuwekea hapa as usual, nakupa facts na sources, vyanzo mwenyewe ukijisikia utaenda kufanya research in details. Aliyekuwa mkuu wa intelijensia ya Ufaransa DGSE kwa miaka 26, Jean Francois L'Huillier, mimi sio Mfaransa kwa hiyo sijui kama nimeitamka vizuri, anasema kwenye kitabu chake The Tripoli Man, Memoirs of a Secret Agent, mtu wa Tripoli, kumbukumbu za jasusi. Sikiliza maneno haya ya kusikitisha, na ndo maana nilisema kwenye makala yaliyopita nahofia sana watu wenye kufata mkumbo, maana huwa wanakuwa exploited, wanatumika vibaya, wanafanya vitu vyenye madhara, na baada ya lengo kufikiwa na wao kuona madhara yale wanaanza kujuta. Ila majuto ni mjukuu, it's too late, the damage has been done, madhara yashafanyika. Sikiliza maneno haya, yanauma sana. L'Huillier anasema, we eliminated Gaddafi, tulimwondoa Gaddafi, and destroyed his country, na tukaibomoa nchi yake, without worrying, bila kujali, that it was a rampart against Islamic terrorism, kwamba ilikuwa ni nguzo dhidi ya ugaidi. Hapa ametumia ugaidi wa Kiislamu, na nishaongelea hapa kipindi cha nyuma kwamba huu ugaidi wameutengeneza wao hawa wao wenyewe. Chanzo ndio hiyo hapo, Arab News. Haya ni makala 2023 August 14. French agent's book calls Gaddafi overthrow a strategic error, immoral mistake, kwamba aliyekuwa mkuu wa intelijensia ya Ufaransa anasema kumpindua Gaddafi was a strategic error, ilikuwa ni kosa la kimkakati, and immoral mistake, na kosa la kiutu, haikuwa kitu sahihi. Sasa hapa kama mnavyojua DJ Sma, I read between the lines na nakuchambulia. DJ Sma, mimi sio mwandishi wa habari, mimi sio journalist, mimi ni mtu ambaye nimejaliwa uwezo wa kuweza kuchambua. Sasa hapa nakuchambulia. Kwanza sikiliza neno alilotoa, overthrow, kupindua. Kwa hiyo walimpindua Gaddafi, ila nchi zingine, let's say ina trend sasa hivi ambayo ni nchi ya Niger, kupinduliwa rais wameifanya kama ni kosa, na wanasema warudi kikatiba na kufata rais aliyechaguliwa kikatiba, ila huku wao walimpindua. Umeona double standards. Haya makala na kuacha utaenda kuyasoma wenyewe kwa muda wako, ila mimi naongelea zile point za muhimu. Anasema decision by France then President Nicolas Sarkozy to back rebel groups, kwamba maamuzi ya aliyekuwa rais wa Ufaransa kipindi kile Nicolas Sarkozy kuwaunga mkono waasi taking on Gaddafi dhidi ya serikali ya Gaddafi as not thought through, kwamba hawakuitafakari vizuri uamuzi huo, with disastrous consequence, na ilikuwa ina madhara makubwa. Haya ndo nilivyoanza nikasema ogopa sana, naogopa sana watu ambao huwa hawana upeo, wanafanya mambo alafu wakishaona madhara yake wanakuja wanajuta, lakini it's already too late. Anasema the military operation was brilliantly run, kwamba upande wa kijeshi execution yake ilifanyika vizuri sana, utekelezaji wake ulikuwa babu kubwa mzuri sana. But sikia haya maneno yanauma, there was trickery, kulikuwa kuna uongo, kulikuwa kuna hadaa, because Gaddafi was extending his hand to the West, kwa sababu Gaddafi alikuwa ananyoosha mkono wake, anauleta mkono wake kwa sisi nchi za magharibi, kwa maana kwamba alikuwa tayari kushirikiana nao. Sikia haya maneno yanauma, lakini ndo anachosema majuto ni mjukuu. Not only didn't we grasp the hand, sio tu hatukuona kwamba alikuwa anaunga mkono, anataka kujihusisha na sisi, hatukuona ule mkono ambao ulikuwa unaelekezwa kwetu, but we also cut the head off, lakini pia tulikata kichwa.
Kwa maana kwamba tulimuua Gaddafi. I find that completely immoral to have done that. Anasema nimekuja kugundua kwamba ilikuwa ni kosa la kiutu, immoral, la kiutu na la kimaadili, ni kosa kabisa kufanya hivyo. Anasema we eliminated Gaddafi, tulimuua Gaddafi, and destroyed his country, na tukaibomoa nchi yake, without worrying, bila kujali. It was a rampant against Islamic terrorism. The consequence of this disastrous expedition were not foreseen. It was incomprehensible that Sarkozy wanted his scalp. Anasema kwamba hatukuifikiria kwa undani kwamba madhara yake ni nini. Tutakapomtoa Gaddafi madhara yake ni nini? Tutakapomtoa Saddam madhara yake ni nini? Angalia Iraq kabla ya kuwa na walichokiita wao uhuru, Operation Freedom ya kumwondoa Saddam, na sasa hivi angalia hali ikoje. Angalia Gaddafi, angalia Afghanistan. Alafu sikiza haya maneno, it was incomprehensible, nilikuwa nashindwa kuelewa that Sarkozy wanted his scalp, kwamba Sarkozy alitaka kichwa cha Gaddafi. Sasa hapa kidogo kidogo nimesema scalp. Scalp ni eneo la juu la kichwa hili, maeneo ya utosi mpaka hapa juu. Nimetafsiri kichwa. Kuna watu ambao wanakuja kwenye Fuse alafu wanaanza unakosea kutafsiri. Mimi sio dictionary wala siko kwenye darasa la lugha. Ninatumia tafsiri ambayo naona ni rahisi kuelewa, kwa sababu hizi ni metaphor, ni kitu kwa ajili ya kufikisha ujumbe. Kwa hiyo nikisema kichwa, mtu asije akaanza kusema oh, hapo scalp maana yake ni kitu fulani, lakini wewe umesema kichwa. Kuna watu ambao ni wazito sana kuelewa. Sikia maneno anasema, in the book Louila says members of the French and Libyan government had close links to each other before Gaddafi fell. Kwamba serikali ya Libya na serikali ya Ufaransa walikuwa na ushirikiano mzuri, walikuwa na ukaribu kabla ya kuondolewa Gaddafi. Alafu kinachosikitisha zaidi ni usaliti. Kuna kitu anaita from the horse's mouth, kutoka kwenye mdomo wa farasi. Wanamaanisha ni kutoka kwenye mdomo wa muhusika kabisa, kwamba serikali ya Ufaransa na Libya zilikuwa zina ukaribu, zilikuwa zinashirikiana vizuri. Na sio hiyo tu, Gaddafi alimpa rais wa Ufaransa Nicolas Sarkozy wa kipindi hicho mamilioni ya hela kwa ajili ya kampeni yake ya uchaguzi. Ila bado huyo huyo kiongozi wa Ufaransa, rais wa Ufaransa, akamuua na kumuondoa madarakani Gaddafi. Umeona usaliti? Na SAS, hii ni Special Forces, the best, one of the best special forces in the world ni SAS. Special Air Services ya Uingereza ya UK ilikuwa inafanya mkakati wa kuwasaidia waasi kumuondoa Gaddafi. Na ripoti zinasema kwamba Assad wa Syria alimsaliti Gaddafi. Serikali ya Syria ndio ilitoa namba ya simu ya satellite ya Gaddafi na kuiwezesha Ufaransa kumwekea mtego Gaddafi kwenye mji wa Sirte. Haya makala na kuacheni mtaisoma kwa urefu. Hii ni jarida lingine ambalo linaitwa Sydney Morning Herald. Mtaenda kusoma. Huu ni mfano mwingine wa divide and conquer, kwamba watawanye watu, wafarakanishe watu, unawatafuna mmoja baada ya mmoja. Syria akadanganywa, kamsaliti mwenzie. Walipomalizana na Gaddafi, si walimgeukia ya Assad, wakaenda wakapeleka majeshi Islamic State kule na majeshi yao ya kigaidi. Almost nusu ya Syria ilikuwa ishachukuliwa kama sio Urusi na Putin kuingilia kati. Mpaka sasa hivi Syria kwanza imeshateketea, imevurugika, yani zaidi haifai tena. Na hapa utaona umoja wa watu, umoja wa Afrika, la sivyo kutakuwa tunafarakanishwa, tunatafunwa mmoja baada ya mmoja. Waswahili wanakwambia ukiona mwenzio ananyolewa, malizia kwenye comment section. Wahenga wanasema kikulacho kinguoni mwako. Na hii ndo hali ya Waafrika, tunamalizana wenyewe kwa wenyewe kwa ajili ya maslahi ya wakoloni. Na msishangae ECOWAS.
Hapa sitii neno na kuachia mwenyewe, angalia, soma, alafu utafikia tamati mwenyewe ya kuona hali ya Waafrika kwa miaka mingapi ambavyo tumekuwa tunatumiwa kwa ajili ya kumalizana wenyewe kwa wenyewe.
Hawa wote ni Waafrika ambao walikuwa wanatumika kwa ajili ya maslahi ya wakoloni. Ila huyu King Leopold ndo alivunja, alikuwa hatari sana. Hii Force Republic na nishaitengenezea makala yake. Walikuwa ni wakatili sana.
Kwa miaka mingi sana hivi vitu vimekuwa vinafanyika Afrika. Na hapa anaelezea walienda kumrubuni waziri wa mambo ya nje wa Gaddafi ili amgeuke Gaddafi. Kumbe tayari Waingereza walikuwa washamgeuza kwa snitch wao dhidi ya bosi wake Gaddafi. Anaelezea kwamba alienda Tunisia Machi 2011 kwa ajili ya kumgeuza Musa Koussa. Huyu Musa Koussa ndo alikuwa waziri wa mambo ya nje, to defect ili amsaliti Gaddafi, only to discover baada ya kufika kaja kugundua kwamba London MI6 tayari the British walikuwa washamgeuza. No doubt our British allies must have made a more generous offer, kwamba Waingereza walimpa ofa kubwa sana, walimpa hela nyingi zaidi kwa bwana Musa Koussa. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kikulacho kinguoni mwako, waziri wa mambo ya nje wa Libya ndo aliyemgeuka bosi wake.
Kingine tunachojifunza ni kwamba hawa watu hawana nguvu iwapo sisi wenyewe tutalindana na tutakuwa kitu kimoja. Nguvu yao ni kwamba sisi kwa sisi, yani sisi ndo tunawapa nguvu kwa kugeukana na kuwa wasaliti kwa wenyewe kwa wenyewe. Fuatilia historia yote, viongozi wote wa Afrika waliouawa na kote duniani, waliowaua ni watu wao wa karibu ambao wametumiwa na watu wa nje. So nguvu ya mabeberu au watu wabaya au wakoloni ni udhaifu wetu sisi wa kugeukana wenyewe kwa wenyewe.
Wana Fuse, mimi leo sitii neno. Naomba tuangalie picha hizi za kabla na baada ya NATO kuibomoa Libya na kumuua Gaddafi kwa hoja ya kuleta uhuru. Naomba museme huu ni uhuru? Hali ya Libya sasa hivi ni bora kuliko wakati Gaddafi yupo? Naomba tumsikilize Malema. Haya maneno ya Malema yameniingia kwa sababu jinsi alivyoyadeliver, ameyadeliver katika sura nzuri sana na logic sana, na I hope wana Fuse wataielewa na I hope wa Afrika wataielewa. Sikiliza anachokisema.
What peace did NATO take to Libya?
Sikiliza hilo swali. What peace did NATO take to Libya? Ni amani gani ambayo NATO waliipeleka Libya? Sijui mnanielewa, sijui mnamuelewa bwana.
Look at what you did to Libya
Anasema angalia mlichoifanya Libya. Na hichi naomba muelewe kwa sababu nakuja kuelezea huko mbele kinachoendelea Niger.
to date. Because you are going after one man, you destroy the whole country.
Aisema maneno mazito sana. Anasema kwa sababu mlikuwa mnaenda kumtafuta mtu mmoja tu ambaye ni Gaddafi, ambaye alikuwa kinyume na matakwa yenu, mumeangamiza nchi nzima. Sijui mnaelewa jinsi gani ya watu walivyo selfish kiasi gani na jinsi hawajali watu. Kwa sababu ya kiongozi mmoja tu wameharibu nchi nzima, wameibomoa nchi nzima ya Libya mpaka sasa hivi. Na sio Libya tu, tuangalie nchi kibao, turudi kwa Saddam. Kwa sababu ya kiongozi mmoja tu wameibomoa Iraq. Mbele nakuja kuongelea aina na mifumo ya utawala. Tutapita kote, tutapita Iraq, tutapita Libya, tutapita Niger na kinachoenda kuendelea huko.
So if it brought peace in Norway, it has not brought peace in Africa.
Anasema kama imepeleka amani Norway, basi haijaleta amani Afrika.
And our experience with NATO is not what you have experienced. And therefore, we respectfully disagree with that.
I say jamaa anaongea logic sana. Anasema na sisi experience yetu na NATO sio experience yenu nyinyi. Nacho mnachofanyiana kwenye nchi zenu Ni tofauti na NATO inachokifanya hapa Afrika.
We need to strengthen AU.
Wanafuse, nitatoa makala moja ya muhimu sana, then nitapumzika kidogo, maana hizi kazi zinanichosha sana akili, zinahitaji research deep, nzito, kuchambua information, kuchuja, inachukua muda na inaumiza sana kichwa. Na bado kuna issue ya kudeal na hawa antifuse wasioelewa wala kuwa na uwezo wa kujiongeza. Video iliyopita ya waziri mkuu wa Italia, sauti niliiminya na kuipeleka faster. Ila kuna watu wanasema mbona sauti umeweka sauti fake? Mwingine anasema umeweka sauti ya katuni. Mwingine anasema wewe muongo, mbona tumsikii waziri mkuu wa Italia? Wewe unailalamika, naomba nikuulize, unaelewa Kiitaliano? Hata nikiweka hiyo video kwa uelewa, kwa ukamilifu wake, utaelewa? Au basi tu ili mradi utafute tu kitu cha kuongea? Hiyo video ipo kwenye mtandao, nenda kaitafute uisikilize kama unataka kuisikiliza. Na mimi siku zote wanafuse huwa nawajenga wawe na uwezo wao wenyewe kufanya research. Ndio maana mara nyingi kuna baadhi ya vitu ambavyo mimi wanajua lakini sivisemi, naomba muviseme hapo kwa sababu ninajua kwamba let's say naweza nikauliza cobalt inatumika kwa ajili ya nini, uranium inatumika kwa ajili ya nini, maana neno fulani, actor wa movie fulani. Sio kwamba sijui na sio kwamba siwezi kufanya research kuijua, ila huwa naweka mazingira ya wanafuse wao wenyewe wao na uwezo wa kujihakikishia information. Maana kuna mtu anasema usitulazimishe sisi tukuamini. Mimi sijai kumlazimisha mtu aniamini. Na wanafuse ambao wanajua siku zote wanajua huwa wanajitahidi kuwatengenezea mentality ya wao kufanya research. So kama unaona ile video ulikuwa ndo unaipa sababu kwamba oh, nimeipeleka haraka au sauti haisikiki vizuri, nenda kamtafuta waziri mkuu wa Italia, utaona alichokiongea, sikiliza. Kama kweli unajua Kifaransa au ulikuwa unajishaua tu. Ukweli utabaki kuwa ukweli, hata kama una miaka 1000 utabaki kuwa ukweli. Anyways, wana Fuse, tukutane kwenye comment section, toa maoni yako, na as usual napenda kujua unasikiza kutoka wapi. Soon nafungua group, naangalia kwenye options ya WhatsApp au Telegram, na natafuta simu maalum kwa ajili ya wana Fuse. Yani hiyo itakuwa kwa ajili, nataka nitofautishe namba yangu binafsi na ya Fuse. Kwa hiyo niko kwenye process hizo. And shout out sana kwa bwana Mark ambaye namba inaishia na 039. Shukran sana, nimepata shukran sana kwa support yako. Mimi Jeremia Msemwa nimetuma kutoka Songea. Huwa napenda watu ambao ni wepesi sana kuelewa, kama wewe alivyosema, unataja jina lako na unasikiliza kutokea wapi, ananiambia nimetuma. Kwa hiyo huyu kaandika vizuri kabisa, mimi Jeremia Msemwa nimetuma kutoka Songea. Shukran sana Dorian Art kutoka Makambako, nimetuma kiasi kadhaa, nashukuru sana. Namba inaishia 195. Shukran sana. Sababu kuna watu wengine mtu anakuja anatoka namba ipo hapo, anaenda DM Instagram, alafu anakuuliza bana, nawezaje kuchangia, na kati maelezo yako very straightforward. Naomba sana ukija DM kama una jambo au una chochote, go straight to the point. Ukianza mambo inakuaje, mambo vipi, kwa kweli at the end of the day mtaanza kunilaumu labda asisomi message au navimba, lakini mimi sio mvimbaji, ila na vitu vingi vya kufanya. So unapoanza kuja, oh, inakuaje, ni aje bro, ni aje mdogo wangu, mambo vipi, samahani, I cannot deal with that. Naomba ukiwa na mada yote go straight to the point. Watu wengi sana nawajibu. So at the end of the day, shukran sana, namba hii hapo. I support kwa nashukuru kwa support yenu. Tukutane kwenye comment section. It's your techie DJ Sma 255 hapa hapa SNS. Unaweza ukanifollow on my Instagram DJ Sma 255, YouTube channel DJ SMA 255, Threads DJ Sma 255, Snapchat DJ Sma 255.
DJ Sma.
Easy.